Kuna ujumbe ambao ameweza kuuposti Chief Godlove katika upande wake wa peji ya Instagram. Ikumbuka kwamba huyu Chief Godlove ni kijana mdogo ambaye anayemiliki mali za kutosha na pesa za kutosha sana. Hapo juzi kati kuna kitu ambacho aliweza kukiposti, watu wengi aliweza kuwastaajabisha na kuweza kuacha njia panda kutokana na vitu ambavyo anakuwa anamiliki. Kuna mifugo ambayo alikuja akaipost katika upande wa hii page ya Instagram na maneno kadhaa ambayo aliweza kuandika na mashabiki ama watu waliweza kuchukulia mtazamo tofauti tofauti. Na ng'ombe ambao alikuja kuwaposti hapa, ng'ombe alikuwa ameshiba kweli kweli, yani sio kawaida kwa mfugaji wa kawaida kawaida tu kwamba mfugaji kumiliki wale ng'ombe wa design ile pale, ni kwamba ng'ombe wale pale wanapata chakula cha kutosha, lakini pia ukiangalia ni ng'ombe ambao wamenawili, ukiingia sokoni bei yake kuwapata nadhani inakuwa kidogo ni bei ambayo imechangamka zaidi, huwezi kuacha kuongelea zaidi ya milioni 2 na kuendelea. Ni ng'ombe ambao ukiwaangalia ni wa kutosha, lakini kuna hii video ambayo unaiona hapa nimeweza kukusogezea. Ni mshikaji amedai kwamba, nadhani na nukuu sasa maneno ambayo ameweza kuyasema, amedai kwamba si kila mmoja atakupenda, lakini siku zote huwezi ukapita kwenye njia yangu mimi. Nimeweza kupitia vitu vingi sana, nimeweza kupitia njia ambazo hata wewe usingestahili kupita, na kama ungeweza kupita njia zangu huenda usingefanikiwa kabisa. Sasa na imani yangu ni moja kwamba sio kila mtu atakupenda. Kuna wengi zaidi ambao wanazidi kuniongelea mabaya, lakini wachache ambao wananiongelea mazuri. Tufahamu tu kwamba Chief Godlove amekuwa ni motivation kwa vijana kadhaa ambao kwa motivation, kwa maana Chief Godlove ni muumini sana upande wa jicho la tatu. Ana imani yake huyu mshikaji, na mpaka ameweza kusema kwamba baadhi ya vijana ataweza kuwasaidia, na kadhaa tumeweza kuona kwamba ameanza kutoa msaada kwa vijana na wasichana kadhaa. Kama sasa hivi ana msanii wa kike ambaye ni Pipijo ambaye anayefanya vizuri sana. Pipijo ana ngoma yake ambayo ameweza kufanya na Chid Benz pamoja na Country Boy ambayo inazidi kufanya vizuri sana. Ukiangalia namba ya ile video, ukiangalia namba ya ile nyimbo, namba zake unaweza kusema kwamba ni mtu ambaye yupo mjini na anafanya kazi zake ambazo zimekuwa na mapokezi makubwa. Sasa ujumbe wa Chief Godlove amekuja hapa kuambia watu kwamba waache kumuonea, waache kumuongelea vibaya. Yeye anachotaka ni kwamba waendelee kuishi maisha ambayo yatakuwa yako fair. Lakini pia kuna video nyingine ambayo amekuja tena akaipost katika ukurasa wake wa Instagram huko. Alikuwa ni mtu ambaye anayelenga kitu kama yuko vitani, lakini pia akaweza kuandika maneno kadhaa akisema kwamba nahitaji kusimama na kuwa strong kwa ajili ya kupigania haki yangu. Sasa pia mashabiki wamekuja kwenye comment na kuanza kumpongeza, wanadai kwamba wewe unatakiwa kabisa uwe kijana mtetezi katika taifa letu, lakini pia unatakiwa kusimama katika upande wa haki. Sasa mashabiki wamekuja kumpongeza kwa hiki kitu ambacho alikuwa anakifanya, lakini Chief Godlove naye hakuacha kuwa replay mashabiki zake, kipindi mashabiki ambao walikuwa wanamcomment vizuri, alikuwa na replay kwa maana alikuwa anawajibu kutokana na kitu ambacho wakija kumpongeza. Anaona kabisa kwamba mashabiki zake ama vijana ambao wanao motivate, nadhani anakuwa yuko nao sambamba sambamba na pamoja zaidi. Lakini nikuombe kitu kimoja kabla sijaendelea, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe hapo, achia comment yako kwenye uwanja wa comment. I mean kwamba usisahau kulike video hii hapo, uwe mtu wa kwanza kabisa kupata. Kumbe kitu kimoja, endelea kusalia katika Bongo Media hii hapa kwa ajili ya kupata update ambazo zinakuwa zinaendelea, lakini tutakuwa na kusogezea update tofauti tofauti. Leo tupo hapa kwa ajili ya kujuza kwamba Chief Godlove alikuwa na ujumbe gani kwa Watanzania, kwa maana amekuwa ni mtu ambaye ana motivate vijana wa Tanzania, lakini pia na nje ya Tanzania amekuwa ni motivation ambaye watu wamekuwa wakimwamini sana kutokana na imani yake sehemu aliyosimama. Mimi nimekusogezea video hii hapa ili uweze kujua kwamba Chief Godlove alikuwa anatoa ujumbe gani kwa vijana, lakini kwa wazalendo pia. Mimi naomba nikuache na video hii hapa, tukutane katika next video ili tuweze kujua kwamba ni kitu gani kiliendelea upande wa Chief Godlove. Je, kuna jipya ambalo linakuja kutoka kwa Chief Godlove? Mimi nakuacha naye hapa.